Mimi sasa hivi naangalia ni kitu gani nitabadilisha. Wanaume hata wakifika 1000 ni mimi. Hakuna mtu wa kunidiscuss maisha yangu. Hakuna mtu wa kunidiscuss maisha yangu. Narudia tena, maisha yangu naipeleka mimi kama mimi ninavyotaka mimi Dalila. Karibu.
Husna,
No, subiri kwanza.
naomba nisamehe sana kwa makosa niliyofanya.
Subiri. Usifanye hivyo. Nyanyuka. Nyanyuka.
Husna, naomba nisamehe. Husna, mimi nakupenda sana unajua.
Yaani unanipenda mimi Dalila?
Kabisa.
Ni bora ukutane na nyoka kuliko kukutana na mimi Dalila.
Usifanye hivyo. Fanya kama imeisha.
Umenichafua kupita kiasi.
Fanya kama imeisha.
Umenizalilisha kupita kiasi.
Husna, nisikilize basi.
Unanichelewesha. No, nishakwambia.
Naomba unisikilize. Naomba unisikilize Husna.
Nishakwambia ni bora kukutana na nyoka kuliko kukutana na mimi Dalila. Sawa?
Naomba unisikilize.
Ulichonifanyia kunizalilisha, umenizalilisha vya kutosha.
Usifanye hivyo. Fanya kama maisha, tufanye mambo mengine Husna.
Fanya maisha yako, niache nifanye maisha yangu.
Husna, nisikilize.
Niache, toka. Kwanza ondoka uko shede. Unanichelewesha.
Husna. Husna, naomba unisikilize.
Unataka nini?
Haya bwana, huyo ni Zungu Dalila wanataka kuzinguana.
Wewe mlinzi?
Bwana Zungu anaitiwa mwizi. Mimi naacha tu kwamba mpaka waelewane. Yaani mimi nawaacha mpaka muelewane. Mimi nawaacha mpaka muelewane wenyewe.
Husna.
Wewe mtoto mimi wewe unanifuata fuata, umekaa na unashangaa shangaa, nimekupa kazi ya nini? Kwani umemruhusu aingie?
Sijamruhusu, nimemchukua kashaingia uani tu.
Kwa nini umemruhusu aingie?
Sijamruhusu kuingia, kaingia mimi sijamuona.
Kuanzia leo kazi huna na wewe. Kuanzia sasa hivi huna kazi.
Kwa sababu gani jamani?
Kwani umemruhusu aingie ndani?
Husna, naomba unisikilize.
Sijamruhusu mimi, kaingia tu.
Umefanya nini?
Ana makosa mzee, ana makosa.
Sio ana makosa, nimemweka getini kwa sababu gani?
Mwenye makosa ni mimi.
Sasa umeona umeniponza wewe.
Mwenye makosa ni mimi. Huyu mzee ana makosa.
Ni bora ukutane na Dalila kuliko kukutana na mimi.
Nisikilize basi.
Nyoka ndio mwenye thamani, sio mimi Dalila.
Nipe hata dakika 5 ya kuongea.
Za nini dakika 5? Mpaka sasa hivi muda unaenda, unanichelewesha mimi kwenda kazini.
Kesi imekuwa ngumu sana.
Husna.
Sasa
Yaani umenichelewesha kwenda kazini. Wewe na wewe, acha kushika kichwa chako. Kwani umemruhusu kuingia
Ana
Sio hivyo, mimi
huko?
makosa, ana makosa mzee watu.
sijamuingiza, ameingiza mwenyewe, ameingia mwenyewe, mimi sijamuingiza.
Hamisi yuko wapi? Hamisi yuko wapi nakuuliza? Hamisi? Hamisi! Shida bwana, fuga fuga mijitu ndani. Mwizi akija huko akinibia na fuga fuga mijitu haina faida huko ndani. Kwa sababu na wewe usinifuatilie, usinifuatilie. Rudi ndio nimesimama. Rudi huko nakwambia. Usinifuatilie.
kazi ipo, kazi ipo. Dalila ni mtu mzito.
Usinifuatilie. Nishakwambia usinifuatilie. Yaani wewe nakumwagia maji.
Sije tu nikamwagiwa maji na mimi hapa.
Husna, nisikilize basi, eh?
Ondoka. Ondoka katika nyumba yangu. Ondoka. Njoo na njoo mtoe, njoo mtoe, njoo mtoe. Njoo mtoe, njoo. Mtoe.
Husna. Nisikilize basi.
Twende nje, twende nje, twende nje, twende kazi yangu, twende nje.
Muone kwanza. Mtoe.
Mshike na kuingia huko.
Usifanye hivyo.
Bwana Zungu, pole sana. Pole sana. Zungu, njoo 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 basi. Njoo. Njoo njoo. Sasa tunafanyaje?
Mimi kama nilivyosema, naomba Fox kama wewe utumie ukubwa wako na uwezo wako kwenda kuomba msamaha kwa Dalila. Dalila nampenda sana. Nampenda sana. Hata mwenyewe umeona jinsi nilivyokuwa na nini ninavyoomba msamaha, ninavyojitahidi kuomba msamaha, lakini bado naona kama anagonga mwamba.
Hebu ngoja basi kwanza tusubirie hapa nje.
Haya, sasa tupo na Dalila na tumeona movement yote ya kwamba mume wake ambaye ni Zungu alikuwa anataka kumwomba msamaha, lakini Dalila ni kumshtukiza mpaka ameamua kuwa kumkataa Zungu, na hataongea vitu vingi, na tunataka tuongee kuhusiana na mambo yaishe, mambo yote yaishe, mambo ya ugomvi yaishe, kwa sababu Zungu ashakubali kosa na alisema yeye ndo mwenye sababu yote na ndo aliyomkosea. Dalila, mambo
Poa, niambie.
safi? Sorry.
Asante sana, mambo ya kawaida.
Pia nimekushtukiza kwamba bwana make kila nikikupigia simu bwana nataka nije na Zungu, unasema hapana, hutaki kuja naye na hutaki kumsikia tena, na nimekuambia kabisa kwamba ameomba msamaha na ameongea ukweli wote, lakini bado ulikuwa hutaki, lakini leo tumekufanya tu kushtukiza ghafla.
Yaani kwanza kitendo cha kunishtukiza umenikosea sana. Yaani kazi zangu huko nimeacha kwenda kazini kwa mambo yenu ya kijinga kijinga. Zungu nilimpenda kupita kiasi. Zungu nilimthamini kama mwanaume wangu au mtarajiwa wangu kuja kufunga ndoa naye. Lakini kitendo alichonifanyia Zungu mimi cha kumkuta na mwanamke alafu anakuja kunichafua, kwa kweli kitendo kilikwaza sana. Na ndio maana kila siku mimi ninajiita mimi ni mwanamke jasiri. Mimi ni mwanamke shupavu. Kwa sababu Zungu alitamka mbele yako ni bora akutane na nyoka kuliko kukutana na mimi Dalila. Sasa kilichomfanya mpaka mnifuate nyumbani kwangu ni kitu gani?
Ni msamaha.
Nakuja kunishtuki, sitaki msamaha wake. Kwa sasa hivi niliamua, nilitoa interview yangu na kusema sihitaji mwanaume kwa sasa. Sitaki mahusiano kwa sasa. Niacheni na mambo yangu. Niacheni nifanye kazi zangu. Sitaki tena kuumiza akili yangu. Zungu kanichafua sana. Zungu kanizalisha kwa jamii. Ninachosema kwa sasa hivi, huo msamaha wake iwe mwanzo na mwisho kuja katika mazingira yangu au sehemu ninayoishi mimi. Sipendi.
Mara kwanza ulituambia kwamba ana kadi yako ya benki na ana ufunguo wa gari, yaani gari yako amechukua, amekurudishia.
Sijapenda. Nina imani vitu kawapa, tuseme ni walinzi wangu, kawafuata, wameenda kuniletea vitu vyangu. Mimi nikafresh. Nikamwahidi asante, nikamwambia asante. Kajaribu sana kunipigia simu kwa sababu sio anataka kuniomba msamaha. Mimi sitaki mambo hayo. Kwa sababu kitendo ambacho alichonifanyia Zungu ni kitendo cha unyama. Anajua Zungu nipo na Dalila. Ananifanyia kusudi, anarudi saa 11 ya asubuhi. Nampigia mimi simu na kunikatia. Imefika saa 2 ya asubuhi eti ananifuata Dalila. Vipi? Namuuliza uko wapi, ananijibu mambo ya shombo. Ananijibu taira. Yaani yule ni panganga. Mimi namuita panganga, namuita Firauni yule kaka. Sipendi, sipendi, sipendi.
Hebu ngoja kwanza na mimi hapa nipande juu hapa, maana siku nyingi watu hawajaniona na labda leo kidogo wanione na mimi pia. Sasa nataka tuseme kitu kimoja. Umeshindwa hata kutukaribisha ndani kwa hasira.
Yaani sitaki hata apaone ndani mwangu. Alikaa ndani mwangu kwa kuenjoy. Sasa hivi viubuibuyu vyake vimemshinda na viukwaju vyake, eti ananijia ananiomba msamaha. Yeye nani? Si akamuombe nyoka msamaha. Akamuombe nyoka msamaha, sio mimi Dalila. Nyoka si ndio mwenye thamani kwake? Mwanaharamu mkubwa yule. Sihitaji msamaha wa Zungu. Nilimpenda Zungu kupita kiasi. Nilimthamini Zungu kupita kiasi. Kanichafua sana. Mimi naitwa Firauni. Naitwa malaya. Wakati kosa la kwake, namkuta na mwanamke. Mwanamke ananipokelea simu na kunitukana. Alafu anakuja Dalila, naomba unisamee. Dalila nisamee. Kwa lipi? Mpaka nikusamee. Kwa sasa hivi sihitaji mahusiano na Zungu.
Okay, wengi wakiwa wanavunja mahusiano au mke na mume, kuna vitu huwa wanagawana eh? Labda kuna vitu ambavyo mlichuma pamoja wewe na Zungu.
Yaani angejua nilivyoenda Oman ni kitu gani nilichokipitia mpaka sasa hivi na bado naendesha maisha yangu. Zungu kaja na kibegi chake. Zungu kaja na vinguo vyangu viwili. Kuna matisheti matatu kama manne matano nimemnunulia mimi. Zungu akawa anapendeza vizuri. Sasa ile kumvisha, kumbe kuna watu wasichana wanamtamani. Hajui kumbe kipe kinajiuza, kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Akawa anapendeza sana. Ngozi yake ikawa laini laini. Sasa nashangaa eti mimi anakuja kuniita mimi nyoka, mimi mwanaharamu, mimi Firauni, mimi Firauni. Yaani angejua kazi niloenda kufanya Oman ya kulala na mbwa, asingeniletea mimi mambo ya kishenzi kishenzi.
Mimi nazalilishwa na kitu. Mimi kila siku naongea Dalila, mimi ni mwanamke jasiri, mwanamke mpambanaji. Kitu nitakachokiongea mimi ni kitu cha ukweli. Sipendagi ubabaifu. Sasa nashangaa mwenzangu eti alijigamba na kunitukana na kufanya nini anapotaka yeye ili iweje? Alafu leo mnakuja mnanishtukiza eti tunaenda kumwomba Dalila msamaha. Ye nani? Ye nani? Msamaha wake sihitaji. Nimesema sihitaji mahusiano kwa sasa hivi na mwanaume yeyote.
Samehe 7 mara 70.
Ah, hayajakufika ndio maana unaniambia samehe 7 mara 70. Sihitaji msamaha wa Zungu. Zungu kanizalisha. Zungu kanitukana kupita kiasi. Zungu kaniaibisha kwa jamii. Ye nani mpaka nimsamee? Ye nani? Sihitaji mahusiano kwa sasa hivi na kazi zangu za kufanya.
Haya bwana, sasa unajua mapenzi hayashauriki, mapenzi usiyaingilie wanasema eh? Lakini mimi na imani Zungu ni mtu sahihi sana kwako kwa sababu umeyakataa wanaume karibia 7, Zungu ni wa 8 umesema.
Watafika mpaka 20, sio 8 tu. Hata wakifika 100, uamuzi ni wa kwangu. Hakuna mtu anayenipangia. Zungu kahangaika huko, maisha yamempiga, sijui mambo ya ukwaju, sijui ubuyu, ukaona haubuyu wake hauendi, akaamua kuja kuniomba msamaha vile 200 200 vyangu ambavyo nilikuwa nampa, yeye anaenda kuhonga, anaenda kuenjoy na wasichana mabaa. Sasa hivi anavikumbuka. Ndio maana akakufuata wewe kuja kuniomba mimi Dalila msamaha. Sihitaji msamaha wake, nimesema sihitaji kwa sasa hivi, aniache. Nimesema aniache Zungu, sitaki. Sitaki. Nimechoka, sitaki. Sitaki kusumbuliwa. Anataka nini kwangu?
Ndoa.
Sitaji, sitaki ndoa mimi. Ndoa nini? Ndoa ya kuchotea maji au ndoa ya nini? Sihitaji ndoa kwa sasa. Afanye mambo yake. Afanye mambo yake. Huna. Laiti angemkuta mwanamume mwenzake, sikashanivunjia mahusiano yangu.
Dalila, mara ngapi nakupigia simu kuhusiana na huyu mwanaume?
Hukuniambia mimi kama unakuja nyumbani kwangu, umeniambia Dalila uko wapi, nikakwambia nipo nyumbani. Hukuniambia kwamba Zungu anakuja kuniomba msamaha. Lakini kwa kweli mmenikwaza sana.
Lakini si nilikuwa nakwambia kwamba msikilize mwenzako na muelewane, mrudiane, muendelee na maisha, kwa sababu wengi walipenda na walipendezwa na mahusiano yenu na walibariki kwamba kweli mfunge ndoa na kweli utakuwa ni huyu mwanaume sahihi, kwa sababu Zungu anaonekana mwanaume ambaye ametulia, na wewe ulikuwa unasema hivyo, ni mtu ambaye anakupa faraja.
Laiti angekuwa ni mwanaume ambayo ni chaguo langu au ni mtu sahihi kwangu, asingenionyesha malaya zake, asingenionyesha videmdem vyake, angeniheshimu. Kwanza mimi nilimwambia ni mdogo wangu yule, nimempita umri, kwa nini asitulie? Kitu gani ambacho anakosa? Lakini kaona nishapata limama ili ngoja litanipa pesa, mimi nitaenda kuwapa wasichana. Sasa hawafuata wasichana wake wakampe pesa.
Kwa siku ulikuwa unamwachia shilingi ngapi? Au ulikuwa unampa shilingi ngapi?
Kwa siku nikopo namwachia 20,000.
20.
20,000. Alafu kilichoniuma zaidi nimempa hela za kufanyia biashara. Si bora ningetoa hata sadaka.
Ulimpa shilingi ngapi?
Nilimpa kama milioni 2. Nilimwazima milioni 1, akaniambia Dalila haitoshi, nikamwazima milioni 1. Zikawa milioni ngapi? Milioni 2. Lakini hakuna nilichokifaidi, hakuna nilichokivuna. Nimekuja kuvuna kutukana na wanawake. Nimekuja kuvuna kuzalilishwa. Ye nani? Ye nani kwangu? Mimi bwana ni mwanamke anayejielewa. Mimi ni mwanamke mpambanaji. Kwa hiyo kwa sasa hivi Zungu anikome, sitaki hata kumuona katika macho yangu. Sitaki.
Mambo balaa sana.
Ni balaa, ni moto, sio balaa, ni moto. Sihitaji mahusiano na Zungu.
Kuna kitu ambacho mimi sijakipenda, kumfukuza kama mbwa mwanaume ambaye umeishi naye.
Oho, hichi kitu.
Ni dharau kubwa sana
Yaani hicho hujakipenda, lakini mimi kuitwa ni bora kukutana na nyoka. Ulifurahi si eti? Ulifurahi eh?
bana, na ndio maana tunasuluhisha.
Sasa kwa nini nimemfukuza au nilimfukuza? Kwa nini wewe umechukizwa na hicho kitendo? Lakini mimi kuzalishwa kuitwa nyoka, ni bora ukutane na nyoka kuliko kukutana na Dalila. Ulifurahishwa na hichi kitendo. Sasa aombe sana Mwenyezi Mungu, nimemshikia lile nini sijui chepe lile. He, yani angekuta majini ya kirangi yamejaa hapa, mbona angeimba haleluya? Yaani nitaka kwanza nimtifue hata na jiwe kwenye kile kichwa chake. Au kwa pumbavu wa akili, hana akili. Takunichezea mimi akili yangu. Ye nani? Ye nani? Nishasema hivi, anikome, anikome kama alivyokoma. Sitaki mahusiano naye. Analazimisha kitu gani? Kacha nini kwangu?
Kipi alichoacha kwangu? Hakuna chochote alichokiacha. Anandai, kama anandai aniambie nimlipe. Kama anandai pesa nimlipe. Kama kuna kitu anachonidai mimi Zungu nimlipe. Lakini sihitaji, simpendi na nimemchukia.
Anadai upendo, anadai upendo wako.
Sitaki tena mapenzi naye. Sitaki mahusiano na Zungu. Mimi sasa hivi naangalia ni kitu gani nitabadilisha. Wanaume hata wakifika 1000 ni mimi. Hakuna mtu wa kunidiscuss maisha yangu. Hakuna mtu wa kunidiscuss maisha yangu. Narudia tena, maisha yangu naipeleka mimi kama mimi ninavyotaka mimi Dalila, sio wanavyotaka anavyotaka yeye. Vibaya ningekuwa naenda kumuomba mtu, hapo ndio vibaya. Ningekuwa naenda kumlilia mtu, hapo ningeona tabu. Lakini kwa vile simwangaishi mtu, tusifanyiane hivyo bwana. Wewe unanizalisha mbele za watu eti Firauni, ni bora ukutane na nyoka kuliko kukutana na Dalila. Sasa anafuata nini? Kipi alichoacha kwangu? Awe kaacha upendo, si afuata wa malaya wenzake. Afuate malaya wenzake huko mabasi, sijui wapi sehemu ambayo kwa anaenda, afuate huko wakanywa mitopotopo yao, mikonyagi sijui minini, akanywe huko, asinisumbue mimi kichwa changu. Na akihitaji msaada nitakupa kama 200,000 hivi umpelekee, ili afungue biashara tena, anzishe mahusiano na hao mafala wenzake. Mjinga yule ambaye hajielewi.
Unahisi anafuata kwako ni pesa.
Sasa anafuata nini? Angekuwa na mapenzi ya dhati asingelala nje, akaniacha mimi nyumbani, akaondoka asubuhi. Nimempikia chai, nimemnyoshea nguo pasi, nimemwekea maji ya kuoga, afu hapo hapo anakuja kuniona mimi taira wa akili, sina akili, mwenye akili ni yeye. Kweli
Wanasema ndoa ni uvumilivu sana.
nimevumilia, yani umeona nimevumilia ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane. Ya Zungu ilikuwa ya nane. Ya Zungu ilikuwa ni ndoa ya nane, lakini hakutaka ninavyotaka. Wewe unaondoka asubuhi saa 12 ya asubuhi, unanirudia kesho saa 2 ya asubuhi, na kuuliza unanijibu unavyotaka wewe. Afu hapo hapo nakuja kupigwa simu na mwanamke wake eti jamani, eti uachane na Zungu wangu, mimi nina enjoy na Zungu. Nani yule kwangu? Ana kipi cha kuniringishia mimi yule au kunibabaisha mimi? Kipi alichokuwa nacho Zungu mpaka anitambie mimi? Sitaka, yani yule yuko takataka na wenzake, asinisumbue mimi akili yangu.
Okay, Dalila. Dalila. Mimi pia naomba msamaha sana. Najua unaweza kawa una kinyongo kwa kiasi kikubwa au kwa kiasi kidogo, kwa vile labda nimekushtukiza, lakini pia Zungu au wewe mwanaume wako afanye kitu gani ili umsamehe?
Yaani akitaka nimsamee anipe milioni 10. Akinipa milioni 10 namsamehe. Akinipa milioni 10 namsamehe. Si ananitaka mimi? Anitafutie milioni 10 aje anikabidhi Dalila, milioni 10 hizi hapa nisamehe, namsamehe. Hataki alale mbele.
Wewe unahisi anaweza kaa nazo milioni 10 kama tu milioni mtaji ulimpa milioni 2?
Ndio atajua atauza huo ubuyu wake na ukwaju mpaka msigo ukiisha. Mimi nachotaka nilete ile milioni 2, yani hiyo ni kiinua changu mgongo cha kuniharibia maisha yangu, cha kunizalilisha mimi, eti ni bora ukutane na nyoka kuliko kukutana na Dalila. Yaani akikutana na nyoka anapita, atamsaidia nyoka, akikutana na mimi Dalila atanipita. Kweli? Hivi kweli utaweza ukamsaidia nyoka ukashindwa kumsaidia binadamu mwenzako? Haya, nilimkosea kitu gani? Kipi nilichomkosea mimi Zungu? Hakuna. Ukija kuangalia hakuna nilichomkosea Zungu zaidi ya kunizalilisha mimi kwa wanawake zake. Kipi alichokuwa nacho Zungu mimi mpaka anizalilishe kupita kiasi na kuniita mimi Firaun? Mimi Dalila, mimi mwandawazimu kweli yule. Yaani tena mwambie akome na asirudi katika mahali ninapoishi mimi. Na yule mlinzi naye kuanzia leo kazi hana, aende zake kule. Wao wanakaa tu ndani, hawana cha kufanya, wana kazi ya kukaa tu ndani kama mimi kitu gani? Ni bora uweke mbwa kuliko kukaa na watu ambao hawajielewi. Wamekuzoea wewe, kumbe unakuja na yule taira Zungu ambaye hajielewi.
Kwani na wewe si wanamfahamu kwamba huyu ni mwanaume ambaye ulikuwa unaishi naye?
Niliwaambia hivi, akiingia Zungu ndani sitaki kumuona Zungu ndani. Kumbe yule mlinzi kapewa na Zungu sijui 2000 sijui 3000 ya kwenda kunywa vipombe, kamfungulia Zungu. Nani kamtuma? Nani kamtuma? Yaani yule naye akili zake hamna. Kapewa 200 300 kwenda kununua vipombe pombe vyake vya ovyo, kaona ngoja nimsaidie huyu mwanaume mwenzangu. Yule kaona kwa vile ni mwanaume mwenzake ngoja amsaidie.
Lakini kitendo hichi kimenikera sana. Kimenikera, kimeniuzi,
Au Dalila umeshapata mwanaume mwingine?
Mimi ni mwanamke. Mimi ni mwanamke. Kwa hiyo ukisema cha nini, wenzako wanasema tutakipata lini. Sasa yeye alivyodai kwamba ni bora akutane na nyoka kuliko kukutana na mimi Dalila, kuna mtu sasa aloona umuhimu wangu, aloona thamani yangu, ni bora akutane na mimi kuliko kukutana na nyoka. Vitu tofauti. Yaani bora ya
Yupo mwingine.
mimi tena. Yaani mimi sio kubabaisha.
Ina maana yani yupo mwingine. Haya, mbona makubwa sasa?
Yaani
Ndio maana unamkatili kiasi hicho, ndio maana unakuwa na hasira kwa sababu labda huenda labda akaona mwanaume huyo mwingine ambaye anataka kuoa labda au ndio upo kwenye uchumba.
na ndio maana nikasema kwa sasa hivi nipo katika process au nipo katika kuchati chati katika mahusiano, lakini bado sijaweka katika moyo wangu mahusiano, bado nipo. Sio kwamba si chati na chati sana, na tuseme sio kwamba sipendwi, napendwa, lakini Zungu kachezea maji bwana, kachezea maji, katwanga maji kwenye kinu, anasema watu. Mimi sijui sasa huo msemo kutwanga maji kwenye kinu mimi sijui. Zungu kachezea shilingi chooni.
Na wewe unaochati naye ambaye labda anakuvutia kuwa kwenye mahusiano, ana pesa au yupo kama Zungu tu pia naye?
Yani watu wanatofautiana. Na ndio maana nikasema ukisema cha nini wenzako wanasema tutakipata lini. Ni bora ukae na mtu mwenye thamani ambaye anakuthamini kuliko kumthamini mtu lakini wewe hakuthamini. Kuna faida gani? Kuna faida gani?
Hamna faida hapo.
Hamna faida. Kwa hiyo Zungu kaona mimi kukaa na mimi haina faida yoyote, na ndio maana nikaamua mimi kama mimi kwanza nipumzishe akili yangu. Nimechoka, nasema nimechoka.
Asante.
Najishia na maji kidogo bana.
Sio soda.
Pole sana. Chochote unachotaka utakula.
Haya bwana, nipo na Dalila na imekuwa swala gumu sana kukubali kwamba msamaha wa mwanaume wake Zungu, na tumeona movement ambayo imetokea hapa ni kwamba kidogo tu ampige na sijui ni nini ile chepe.
Chepe lile. Yaani ile ni chepe. Nitaka nichukue ile shoka kabisa, lakini nikaona nitaenda kufungwa mimi ngozi zenyewe zile kidogo tu nawekwa ndani. Nikaona bora tu ni mshtue na ili chepe, lakini kuna muda roho inanijia nichomfanyia kitendo kibaya ujue. Yaani kuna roho inanijia da, kwa nini umemfanyia vile? Ile anyway, kwa sababu yeye ndio kanitibua, yeye ndio kanikera. Lakini siwezi nikaweka maanane sana eti nikamchukia moja kwa moja, hapana.
Mimi najua Dalila hapa ni hasira tu ni
Mimi namkosea Mwenyezi Mungu mambo mangapi, lakini Mungu ananisamehe. Ipo siku nitaweza nikarudisha moyo wangu nikampenda mzungu, nikamuita mzungu wangu, nikampenda mzungu. Lakini kitendo nilichomfanyia kwa kweli, kwanza mimi kimeniumiza kidogo moyo. Ila ngoja tuangalie mbeleni. Nitaweza nikamuonea huruma kidogo. Nitamuonea huruma, nitamfungua blacklist au anapiga simu aongee na mimi, si ndicho anachotaka, anataka msamaha. Nitamfungua ila arizike nafsi yake, niangalie ataongea kitu gani, maana sijui kwa aliko sasa hivi ana hali gani.
Haya bwana, haya ndo mapenzi ya kati ya Dalila na Zungu, mzungu wako.
Mzungu. Ah, sio, no, no, no. No, sio mzungu wangu. No. Kwa sasa hivi yule sio mzungu wangu. Yule sio mzungu wangu. Yule alikuwa mzungu wangu.
Haya bwana, nije lini nije naye?
Kufanya nini? Kufanya nini?
Au nije lini labda niwakute muko pamoja?
Hapana. Yule nitakachokifanya kwa kumridhisha yeye ili nisimnyanyase sana. Unajua zile ngozi zile ukimnyanyasa sana inakuwa sio vizuri. Nitakachokifanya mimi nitakutafuta kwa muda wangu. Nitakuambia njoo sehemu fulani, nipo sehemu fulani, njoo. Utakuja naye. Utakuja naye. Lakini sio tena katika mahusiano, hapana. Sihitaji mahusiano na Zungu. Sihitaji tena, labda ni upendo tu kumpenda, kumridhisha, urafiki.
Urafiki.
Maana nimeachana mume wa kwanza mpaka wanaume 7 yeye wa 8, hakuna mtu ambaye hatusalimiani. Wote wananiomba msamaha nirudia nao, lakini hapana, siwezi mimi nikawa na babaisho akili yangu bwana.
Kisema cha nini mweza kwanza sema tutakipata lini?
Haya, una neno gani labda kuambia watu ambao labda huenda hawajapenda kile kitu ambacho umekifanya hapa, ambacho wanakiona kwamba umemfanyia ni kama unyanyasaji?
Taka kidogo. Hapana. Mimi sijamfanyia unyanyasaji kwa sababu Zungu alinitamkia mimi, niliona interview ambayo kaifanya iliniumiza sana. Nilizalilika sana, nilitukana na watu sana. Alafu nyewe watu mnaopenda kunitukana tukana. Laiti mimi ningemkosea asingeniomba msamaha. Laiti Zungu mimi ningemkosea asingekuja nyumbani kwangu na kuniomba Zungu mimi msamaha. Maana mnakimbilia tu kumtukana Dalila, kumtukana Dalila. Jamani, hebu mnionee huruma na mimi mtoto wa mwanamke mwenzenu. Kwa nini? Haya ni maisha tu. Tusifanye hivyo kutukana tukana watu bila sababu. Mimi Zungu nachomwambia, nadhani ataona interview zangu, ataona ni kitu gani nilichoongea. Zungu, ukiniona huko uliko, kitendo ulichokifanya leo sijafurahishwa nacho. Iwe mwanzo na mwisho. Nikihitaji mimi nitakufungua blacklist nilokuweka, nilokufungia, nitakuita sehemu, mimi utakuja. Unachotaka kuniambia utaniambia. Lakini ninachoomba ndugu zangu wote mnaonitukana, nadhani leo mmejionea. Zungu kaje kuniomba msamaha, mlidai kwamba mimi najidai na vipesa pesa vyangu, vimia mia vyangu najidai navyo. Mimi sijidai. Mimi ni mwanamke nilokuwa sahihi. Mimi ni mwanamke ambaye napenda haki. Sipendi uonevu. Kwa nini umuonee mwenzako? Kwa nini mwanaume umuonee mwanamke? Kama una haja kuoa, oa. Sisi ni Waislamu, angeoa. Hakuna mtu wa kumkataza kuoa. Angeoa mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, eh? Yeye ni Muislamu, lakini sio kuniletea mahawala na hawala zake na kunitukana mimi, eh? Laiti ningemfanyia yeye sasa, mimi nitoke saa 12 ya asubuhi, nimrudie kesho jioni saa 1 ya jioni, ataniuliza umetoka wapi? Alafu akinipigia simu sipokei. Angejisikieje yeye kama mwanaume? Nadhani yeye ndio mchunga wa nyumba, yeye ndio mkuu katika nyumba. Lakini hutaki kumfanyia mwanamke kitendo kama hichi. Ongea na mwenzako vizuri, naenda kazini, hata kama unafanya ujinga wako huko, wa umalaya wako huko, usimuonyeshe mke wako. Hata kama wewe mwanamke unafanya umalaya wako huko, usimuonyeshe mme wako. Fanya umalaya wako kwa kujiheshimu. Fanya umalaya wako kwa kujua hichi kitu ninachokifanya hiki kitamfurahisha mwenzangu, kitamuumiza mwenzangu au la hasha. Lakini Zungu akawa anafanya mambo ya kitoto. Yule ni mtoto, utoto nao unamsumbua.
Haya bwana Zungu, punguza utoto, na mimi nitakuwa bega kwa bega bwana. Mimi nahisi Zungu ndio mwanaume sahihi kwa upande wako. Hata watu ambao wanatutazama na wanatusikiliza watasema kabisa Zungu ndio mwanaume sahihi, kwa sababu unamcontrol mwanaume. Kumpata mwanaume ambao unaweza kumcontrol ni wachache sana, lakini sidhani kama ni pesa ndo ambazo zinamcontrol, lakini ni mapenzi. Yaani unachomwambia anatekeleza, unachomwambia anakifuata. Huyo ni mwanaume sahihi, si ndio hivyo?
Kwani mimi huyu kuna vitu namfanyia vibaya? Kwani namnyanyasa? Aongee ukweli. Mimi namnyanyasa Zungu? Mimi si mnyanyasi. Zungu anajinyanyasa mwenyewe. Zungu angefuata masharti yangu yasingetokea mambo ya kijinga kijinga kama hivi. Zungu wa kumpa mwanamke wake simu kunitukana mimi, eti achana na Zungu wangu. Ye nani? Ye nani? Watu, kuna watu bwana ukitoka naye barabarani sema kweli yes nipo na jitu. Sasa ukimweka katika kiganja changu hatoshi. Wa nini sasa? Asinisumbue akili yangu. Asinisumbue kwa kweli.
Haya bwana, sisi ngoja tukuache.
Nashukuru sana, karibuni. Karibu ndani. Na nawaahidi, nadhani watu ni wengi sana tena watanitukana, mimi niko sahihi. Ila mimi ni binadamu, nitaweza nikarudisha moyo nyuma wa kuweza kuongea na Zungu nikamsamehe, lakini sio katika mahusiano. Sio katika mahusiano. Nitamsamehe Zungu ili afurahi nafsi yake anachotaka yeye, lakini sio tena katika mahusiano. Akikubali sawa, akikataa sawa, lakini simuhitaji nyumbani kwangu tena. Nitamuita sehemu, nitamwambia twende au njoo, utakuja naye. Ukija naye pale, mimi nitajua ni jinsi gani ya kuongea naye ili nimfurahishe tu akili yake na mawazo yake na fikira zake basi, lakini sio katika mahusiano tena. Sitaki tena. Sitaki.
Haya bwana, nashukuru kwa mapokezi yako.
Haya. Sawa.
Sawa.
Sitaki. Sitaki mahusiano na Zungu, nimesema sitaki.
Yaani mfikishie ujumbe, sitaki mahusiano na Zungu. Aniache mtoto wa mwenzake. Asinifuatilie fuatilia maisha yangu. Ha? Yaani kanikera, kitu kilichonikera mimi ni kunizalilisha mbele ya watu eti ni bora ukutane na nyoka kuliko kukutana na Dalila.
Basi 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 Dalila, basi basi basi. Watu washaelewa na Zungu mwenyewe ashaelewa, lakini kama kweli ana nia ya dhati na ana nia ya ukweli, basi hatachoka kuomba msamaha, hatachoka kukufuata, na imani hivyo.
Kwa sasa hivi ninachokuahidi, sitaki tena unishtukize. Sitaki unishtukize. Je, angemkuta mwanaume mwenzake umndani ingekuweje? Singezalilika mimi. Ningezalilika. Dalila ni malaya. Dalila hajielewi. Kwa kunishtukiza. Mimi sikupenda eti kuja kunishtukiza shtukiza tu. Kwa nini? Mimi sikupenda kitendo hiki. Ninachokwambia hivi, mpelekee salamu, mwambie kama kuniomba msamaha anitafute, sio yeye anitafute. Unitafute wewe. Nitakwambia njoo sehemu fulani, tutakaa, tutaongea, tutajadili. Masharti nayompa Zungu mimi sitaki mahusiano naye. Atakuwa kama rafiki. Raha shida tusaidiane, lakini sio kupitana kimya kama kitu gani, hapana. Yule ni binadamu mwenzake kama mimi. Full stop, nimemaliza.
Haya bwana, huyu ndo Husna au Dalila, na wengi ambao labda wanamfahamu ni mambo mengi ambayo ameyapitia, mambo mengi ambayo ameyapitia huko nyuma, na tuliongea naye na alitusimulia harakati zake zote ambazo ametoka huko Oman mpaka alivyorudi Tanzania, na baada ya maisha kuja hapa na pesa alizozipata na biashara ambazo anaendelea kuzifanya hapa sasa hivi. Hana maendeleo ambayo ni mazuri, akosi hela ya kula, akosi hela ya kuishi, akosi hela ya kodi, akosi hela ya nyumba, akosi hela ya kumhudumia mwanaume. Hicho ndo ambacho sasa hivi ambacho anakuwa nacho na anajivunia kuwa nacho, na ndo ambacho kinampa ujasiri. Na maisha ambayo amepitia ni maisha ambayo mtu mwingine angekata tamaa, lakini yeye mwenyewe anakuambia yeye ni mwanamke jasiri, anaendelea kupambana na anaendelea kuwa shupavu. Kwa hiyo tunamfahamu, hiki ambacho kinaendelea tusichoke na tumuombee tu hawe huru, hawe salama kabisa. Hii ni Foxe TV na mimi ni Aled Josia na hii ni Hard Movement.